Tayari umejitosa kwenye kinyang'anyiro cha kuhitaji nafasi ya kuwatumikia Wanakahama.
Naam.
Endapo utapata ridhaa hii ya Wanakahama, tufahamu pengine dira yako kuu ni ipi hasa ambayo utawaletea Wanakahama?
Asante sana. Kwanza niseme tu kwamba nichukue fursa hii kwa dakika moja walau kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya chama changu cha Mapinduzi na kwa ujumla, yes, na kwa ujumla tu nimshukuru Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kwa maana katika manispaa yetu ya Kahama kuna maendeleo mengi ambayo tumeyaona.
Naam. Naam.
Kwa mfano katika kipindi cha miaka minne na kitu tangu Mheshimiwa Rais aingie, kwa maana kuunda serikali yake ya awamu ya sita, tumeona maendeleo katika sekta ya afya ambapo tumeona kuongezeko la vituo vya afya katika jimbo letu kutoka vituo vya afya 13 kwenda 16, kwa maana ongezeko la vituo vya afya vitatu. Lakini kwa upande wa zahanati imeongezeka pia kutoka zahanati 17 mpaka 22, ongezeko la zahanati 5. Lakini pia tumeboresha sana hospitali yetu ya manispaa kama jinsi ambavyo mnafahamu. Kwa hiyo pale majengo yameongezeka kwa maana ya wodi za kulaza, lakini pia na vifaa tiba, jambo ambalo limepelekea kupunguza sana kwa sehemu kubwa vifo vya mama na mtoto, lakini na pia kupunguza referrals ambazo kwa magonjwa mengine ya kawaida tulikuwa tunapata referral kwenda Mwawaza pale Shinyanga na wakati mwingine kwenda Bugando. Lakini katika upande wa elimu kuna kwa upande wa shule ya msingi zimeongezeka, kuna shule za msingi zimeongezeka kutoka 72 mpaka 95, lakini upande wa sekondari zimeongezeka kutoka 30 mpaka 45. Lakini vyumba vya madarasa kwa maana shule ya msingi vimeongezeka kutoka 813 mpaka 1140. Kwa upande wa sekondari vyumba vya madarasa vimeongezeka kutoka 233 mpaka 583. Lakini madawati pia yameongezeka kwa sekondari na msingi kutoka madawati 75,000 mpaka kwenda 139,876. Upande wa maji pia mtandao wa maji umeendelea kuimarika na huduma ya maji sasa kwa kweli imeenda katika sehemu kwa wananchi wengi zaidi. Umeme vijiji vyote 35 vimeunganishwa na umeme wa REA, lakini pia kuna mitaa kama 42 hivi ambayo imeunganishwa na umeme wa grid ya taifa ambao ni TANESCO. Na imeenda mpaka kwenye sites za uchimbaji kama hapo Mwime na site zingine ili kurahisisha tu zile shughuli za uchimbaji. Upande wa mikopo vikundi 607 vya wanawake na vijana pamoja na walemavu vimeweza kupata mikopo hiyo ambayo inafikia kiasi cha bilioni 6.3. Sasa pamoja na shughuli hizi, kama nilivyoeleza hapo awali kwamba mji wetu ni mji ambao una wananchi wenye hamu ya maendeleo, wanajituma, wanafanya kazi, na ukipotea Kahama kwa miezi mitatu mpaka minne, ukirudi unaweza ukakutana na maendeleo ambayo hukuyakuta, mpaka unauliza hapa kuna kitu gani kimeendelea. Kwa kila siku shughuli za maendeleo zinapaa na watu wanaanzisha makazi mapya, wanajenga, wanaanzisha biashara na fursa mpya za uchumi. Kwa hiyo mahitaji bado ni endelevu. Hata katika miji na nchi kubwa zilizoendelea, hata Marekani bado mahitaji ya kibinadamu yapo. Wazungu wanasema human needs is an endless process, yani ni vitu ambavyo haviwezi kuisha. Sasa watu wakasema inatosha sasa maendeleo, hapana, ni maendeleo ambayo yana. Kwa hiyo kwa Kahama bado tuna changamoto, na ndizo hizo sasa mimi endapo nitapata ridhaa ya wananchi nitakavyoenda kuanza navyo. Labda nikianza na swala la mikopo, ni kweli tumesema kwamba hapa vikundi 607 vya wanawake, vijana na walemavu vimepata mikopo, ni jambo la kupongezwa. Lakini hapa bado tuna changamoto ya baadhi ya vikundi hasa vya pembezoni mwa mji. Watu wanaanzisha vikundi, wanasajili, lakini mikopo bado wanakuwa wanakosa. Kwa hiyo hapo tutaenda kuangalia eneo hilo kwamba mikopo hii inatoka Kwa namna gani? Vipaumbele vinakuwa ni vipi? Sije kwa kuna upendeleo tena vikundi vingine havipati, unasikia tu kuna vikundi vimepata afu kuna vijana ukiwauliza nyinyi mmepata mikopo wanakuwa hawajapata mikopo hiyo.
Mmepata mjaba hamna.
Kwa hiyo tutaenda kuangalia vipaumbele na uhitaji bila upendeleo. Hilo upande wa mikopo nitaenda kulisimamia kwa namna hiyo. Upande wa maji tumekuwa na tatizo na changamoto ya maji kukatika mara kwa mara, na hii nimejaribu kuifuatilia na mamlaka husika na tukagundua kwamba kuna shida ya miundombinu ya maji, kwa maana yale mabomba yana vipenyo vidogo, yani sio mapana. Kwa hiyo maji yanapotoka, wale watu wa mwanzo mwanzo huku wanapokuwa wanafungua maji ndio wanaopata maji, lakini wale wa mwishoni kule kutokana na pressure ile inakuwa ni ndogo, wanakuwa wanakosa maji. Kwa hiyo inasababisha maji wakati mwingine ile wote wapate, inabidi sasa yatolewe kwa mgao. Kwa hiyo tunaenda kuangalia hilo kwamba namna ya kubadilisha hii mifumo ya kubadilisha mabomba ili tuweke yenye diameter pana, yenye vipenyo vikubwa, yani yawe mapana kidogo, hata ile pressure ya maji ikitoka basi watu wote waweze kupata maji. Kwa hiyo kuna upembuzi yakinifu ambao utafanyika pale kujua kwamba project yote ya kubadilisha haya mabomba na kuyawezesha sasa kuweza kutiririka katika maeneo yote na kuondokana na adha ya mgao wa maji inagharimu kiasi gani. Tumekuwa na tatizo kubwa sana upande wa Shunu huku Nyahanga, lakini na katika vijiji vyetu vingine bado zile senta za kuchotea maji kwa maana yale magati ni machache sana. Ukiangalia kama Busoka kata kubwa ina senta nafikiri tatu tu, na pia vijiji vingine kama kata ya hapa Kilago, lakini Sagehe, Kagongwa, Kinaga, bado Nyandekwa huko, lakini na Mondo. Mondo pale kuna bomba kubwa sana linapita la maji, lakini vijiji vya pale bado havipati huduma ile. Na tumeona kwamba kwa makadirio ili mradi huo watu waweze kupata maji pia unaweza kugharimu shilingi kama bilioni 2 hivi za Kitanzania ili vile vijiji navyo viweze kufaidika. Kwa hiyo katika upande wa maji huko ndiko tutaenda kuhangaika napo kuona kwamba kwanza mgao wa maji unapungua, lakini na mtandao ule wa maji unazidi kuongezeka ili wananchi waweze kupata huduma hiyo ya maji. Nilidokezwa pia kwamba bei yetu ya umeme kwa maana ya kulipia bili kwa unit kwa Kahama hapa iko juu. Sasa bado naendelea kufanya utafiti na mamlaka zingine za maji, taangalia Shinyanga, Nzega na wapi nione kwamba huko kwa wenzetu wanalipaje kwa bili yao ya umeme ili tuweze kuona kwamba je, ya kwetu iko juu, na kama iko juu basi kwa kweli hili ni jambo ambalo tutaenda kulifanyia kazi ili bei ya maji katika mji wetu wa Kahama iweze kushuka. Na nikienda kwenye swala la afya, nimeona kwenye ilani yetu kuna mipango mizuri tu. Kwa hiyo naona hii mipango ambayo tukiitekeleza iliyopo ndani ya ilani, kwa mfano tunaongeza zahanati 4 mpya. Ni jambo zuri, lakini tunaenda kuboresha pia zahanati zilizopo na vituo vya afya Nyashimbi, Nyasubi, Kagongwa, pale tunaenda kuongeza wodi za kulaza wagonjwa, lakini na vifaa tiba pamoja na wafanyakazi. Kwenye swala la elimu bado kuna madarasa mapya yanaenda kujengwa, lakini tumemsikia Mheshimiwa Rais wakati wa uzinduzi wa kampeni zake pale Kawe alisema anaenda kuajiri watumishi kama 7,000 hivi. Tunaamini Kahama pia ni jimbo ambalo tutaenda kupata sehemu ya hao walimu. Lakini pia serikali imetenga bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na walemavu. Kwa hiyo kwenye hizi bilioni 200 pia tutaenda kuona kwamba na sisi tunafaidika vipi na hicho kiwango kilichotengwa na serikali kwa ajili ya jimbo letu la Kahama. Sasa nimesema Kahama ni mji unaokua. Kwa hiyo wananchi wanajenga. Kwa hiyo lazima ile kasi ya upimaji maeneo iendane na kasi ya wananchi jinsi wanavyokwenda na hiyo shughuli zao za kiuchumi.